Naam, maandamano yaliyoanzishwa dhidi ya utawala wa Kenya Kwanza unaoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwa sababu mrengo wa Azimio la Umoja unaamini ya kwamba wao ndio waliweza kuibuka kuwa washindi katika uchaguzi mkuu uliokamilika nchini Kenya hivi majuzi, wakiwa na mpinzani wao mkubwa ambaye ni Mheshimiwa Rais William Ruto. Wanaazimio la Umoja wanaamini ya kwamba kuliweza kuwa na udanganyifu katika uchaguzi huo mkuu, na hivi sasa wameweza kuanzisha maandamano nchini Kenya dhidi ya kupinga utawala wa Mheshimiwa Rais William Ruto ili wao waweze kufanikiwa kuongoza nchi hii katika njia sahihi. Bwana Odinga ambaye ni mkuu wa chama cha Azimio la Umoja aliweza kuweka wazi maneno hayo siku ya jana wakiwa na mkutano wao katika eneo la Kibera. Aliweza kuweka wazi ya kwamba maandamano aliyoyaanzisha si kwa manufaa yake binafsi, bali manufaa ya Wakenya, anayeamini ya kwamba Wakenya wanapaswa kuwa na uchaguzi ama wanafaa kuongozwa na rais ambao waliweza kumchagua. Na Bwana Odinga aliweza kuweka wazi ya kwamba hataweza kusimama wala kupumzika, bali ataweza kuendelea kuendeleza maandamano aliyoanzisha dhidi ya serikali ya Kenya Kwanza. Aliweza kuweka wazi ya kwamba tarehe 10 mwezi huu ataweza kuelekea katika eneo la Maboko lililokuwa katika kaunti ya Machakos. Na ningependa uweze kufahamu kwamba kadri siku zinavyozidi kuelekea ama kwenda, na ndivyo Mheshimiwa Raila Odinga naye anazidi kuendelea kufanya mikutano katika nchi ya Kenya, na mtu pekee ambaye angeweza kumsimamisha Mheshimiwa Raila Odinga kutekeleza mikutano hiyo ni Mheshimiwa Rais ambaye ni William Ruto, na yeye ndiye mtu ambaye amekuwa akipingwa uongozi wake na Mheshimiwa Odinga. Vilevile tarehe 12 mwezi huu kutaweza kufanyika mkutano katika eneo la Busia. Mheshimiwa Raila Odinga pia hilo aliweza kuweka wazi. Je, maoni yako ni yapi kuhusu maandamano ambayo Mheshimiwa Raila Odinga amekuwa akiyatekeleza nchini Kenya hivi karibuni? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.